Kama mjuavyo, masaa 48 yaliyopita nilipokea ujumbe wa viongozi mchanganyiko, wanachama na hata mashabiki mahali hapa. Wengi katika msafara ule walinisihi nigombee tena uwenyekiti wa chama chetu pendwa kwa kipindi kingine cha miaka 5. Nilipokea kwa unyenyekevu heshima hiyo na nikaahidi kutoa majibu siku ya leo kupitia kwa wahariri na waandishi waandamizi wa habari. Ndugu zangu wa Tanzania, Chadema mnaiona leo kama chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania ni matokeo ya juhudi kubwa, fikra pana na uthabiti wa viongozi na wanachama wake. Chama hiki kimejengwa kwa jasho, damu na machozi na kimeimarika kwa kazi ngumu iliyojengeka hatua kwa hatua kwa kipindi cha miaka 33. Nilibahatika kuwa mmojawapo wa waasisi wa chama hiki na nimedumu ndani ya chama hiki kwa zaidi ya nusu ya maisha yangu. Siku ya leo ninatamani kila mmoja wenu afahamu kwa undani dhamira yangu kwa kipindi chote cha miaka 33, dhamira iliyothabiti na isiyoegemea maslahi binafsi, bali inalenga ustawi wa demokrasia na maendeleo kwa chama chetu na taifa letu kwa ujumla. Dhamira ambayo kwa muda wote wa utumishi wangu kwa chama hiki ilibebwa na imani yangu thabiti kwamba safari ya Chadema ni safari ya matumaini, safari ya kuijenga Tanzania mpya inayosimama juu ya misingi imara ya haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya watu. Hata hivyo, tunapaswa kutambua ukweli usiopingika kwamba safari hii haijawahi kuwa rahisi. Katika mchakato wa kusimamia na kutetea misingi hiyo, nimekumbana na matatizo lukuki bila ukomo, fitna za kila aina, hila za wazi na za kificho, propaganda za kupotosha, chuki, uongo na uzushi wa kutaka kukipasua ama kukigawanya chama chetu. Haya yote nimekuwa nikiyakabili kwa ujasiri mkubwa na mapambano makali, nikiongozwa na uvumilivu, unyenyekevu, hekima na busara. Si kwamba nilikuwa ninamwogopa yeyote, bali nilitaka kuhakikisha kuwa ninapomaliza safari yangu ya uongozi wa chama hiki, naondoka huku nikiwa nimekiacha chama kikiwa salama, kikiwa na misingi na mifumo thabiti, na kikiwa tayari kuendelea kuwatumikia Watanzania kwa uadilifu na kwa nia ya dhati ya kuleta uhuru na mabadiliko ya kweli. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wengi walioshiriki uasisi na ujenzi huu wa chama waliotangulia mbele ya haki na wachache sana ambao bado wapo hai. Katika orodha ya wale waasisi wa kwanza kabisa wa Chadema 20, basi kama tumebaki hai hatuzidi watatu. Wengine wote wameshatangulia mbele ya haki, na ni kwa sababu wakati tunaasisi chama hiki miaka 33, wale wazee walioasisi chama hiki walikuwa tayari wana umri wa kustaafu. Napenda kuchukua kwa hiyo, aidha na washukuru viongozi wengine wote na wanachama walioshiriki na wanaoendelea kushiriki kwa hali na mali wakati wote kukijenga chama na kukilinda chama hiki. Kazi ya ujenzi wa chama cha siasa cha upinzani katika nchi za Kiafrika haijawahi kuwa kazi rahisi. Ni kazi iliyojaa maumivu na inayohitaji sio tu ujasiri wa kibinadamu bali ulinzi wa Mungu. Miaka 12 ya kwanza ya Chadema iliongozwa na watangulizi wangu, Mzee Edwin Mtei kuanzia mwaka 1992 hadi mwaka 1998 na Mzee Bob Mohamed Mnyanga Makani kutoka mwaka 1998 hadi mwaka 2004. Huko nyuma wazee wetu hawa walifanya kazi Benki Kuu ya Tanzania kama gavana na naibu gavana. Aidha, kwa nyakati tofauti walikuwa watumishi waandamizi katika nafasi tofauti tofauti katika serikali ya awamu ya kwanza na awamu ya pili. Walipoasisi chama, mmoja alikuwa mwenyekiti wa kwanza na mwingine akawa Katibu mkuu wa kwanza. Nitumie fursa hii adhimu kueleza kwa kifupi baadhi ya mambo muhimu yanayobeba historia ya chama hiki, mambo ambayo huenda wengi wenu hamyajui. Chadema ilianzishwa katika kipindi cha mpito muhimu katika historia ya taifa letu, wakati ambapo matumaini ya wananchi kwa mfumo wa kijamaa yalikuwa yametoweka kufuatia changamoto za kiuchumi na kijamii zilizotokana na sera za kijamaa. Wakati tunaunda chama hiki, wengi wetu tulikuwa wafanyabiashara, wajasiriamali na wafanyakazi waandamizi wenye maono makubwa ya Tanzania mpya. Tulikuwa na lengo moja kuu, kujenga chama ambacho hakikuwa cha kijamaa bali chenye mrengo wa kati kulia, Center Center Right Party, chama cha kidemokrasia kinachoweza kutimiza matarajio ya Watanzania waliokuwa wanatamani mabadiliko makubwa yenye maana na yanayoweza kuboresha maisha yao. Tulidhamiria kuwa Chadema iwe jukwaa la matumaini, taasisi ya kisiasa inayojikita katika misingi ya haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya watu kama nilivyoeleza hapo juu kwenye utangulizi wangu. Hatukuwa tunaanzisha chama kwa ajili ya kushindana na vyama vingine tu, bali kuleta mwelekeo mpya wa kisiasa na kifikra uliojaa uwajibikaji na unaojali maslahi ya kizazi kile na vizazi vijavyo. Katika kipindi cha miaka 12 ya mwanzo wa chama chetu, wazee wetu waasisi walifanya kazi kubwa na ya kihistoria ya kujenga misingi thabiti ya kiitikadi, yaani ideology, pamoja na kuunda sera za msingi ambazo zimeendelea kuwa nguzo ya chama chetu mpaka leo. Misingi na sera hizi hazikuwa za kawaida, zilikuwa zenye maono makubwa kiasi kwamba hata baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizikubali na kuziheshimu na hata kulitangazia taifa kwamba amesoma sera za vyama vyote, lakini ameridhika kwamba Chadema ina sera bora kuliko vyama vingine vyote. Wakati wazee wetu hawa waanzilishi walipoanza utumishi wao ndani ya chama hiki, mimi nilikuwa kijana mdogo nikiitazama safari yao kwa mshangao na heshima kubwa. Leo ninaposimama mbele yenu, niko katika umri ule ule ambao wao walikuwa nao walipochukua jukumu hili la kihistoria. Wazee hawa hawakuondoka madarakani kwa sababu walitaka kung'atuka. Waliamua kuondoka kwa sababu walikuwa wametimiza wajibu wao mkubwa wa kujenga chama imara chenye itikadi na sera madhubuti. Ni muhimu tukumbuke kuwa Mzee Edwin Mtei, mmoja wa waasisi na mwenyekiti wa kwanza wa chama, aliondoka akiwa na umri wa miaka 68 baada ya kuweka misingi thabiti ya uongozi. Miaka mitano baadaye, Mzee Bob Makani aliyekuwa na mchango mkubwa kama mwenyekiti wa pili, naye alikamilisha safari yake ya uongozi akiwa na umri karibu sawasawa na ule wa Mzee Mtei, yeye akiwa na miaka 67. Wote wawili waliondoka si kwa sababu ya kushindwa, bali kwa sababu walikuwa wamekamilisha kazi yao ya kuimarisha itikadi na sera ambazo leo tunazienzi kama urithi wao wa kisiasa. Mifano yao ni darasa kwetu sote kwamba uongozi wa kweli haujengwi kwa kupuuza misingi, bali kwa kuimarisha kile walichokianzisha waasisi wetu. Leo ninaamini tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba kazi yao haipotei, bali inazidi kupanuka kwa kizazi cha sasa na hata vizazi vijavyo. Binafsi nilijifunza mambo muhimu kwao: unyenyekevu, upendo, mshikamano, kutojikweza, kuheshimu mchango wa kila mmoja wa kila ngazi, na zaidi ya yote, wote walikuwa team builders. Personal glorification haikupewa nafasi kabisa ndani ya taasisi yetu, na wote waliheshimu sana utawala wa katiba ya chama chetu. Ndugu wahariri, wanahabari na Watanzania wenzangu, nilipokea kijiti cha kukiongoza chama chetu tarehe 14 Septemba mwaka 2004. Katika miaka hiyo 20, ni kipindi cha miaka 11 tu ya kwanza kati ya mwaka 2004 mpaka 2015 ambapo tulifanya kazi kikamilifu ya kujitoa na kukitransform chama chetu ili kiweze kujijenga kama chama makini na chama cha kisasa. Leo hii Nataka kukumbusha kuhusu transformation ya Chadema katika kipindi cha miaka hiyo 10 ambayo ni kiini cha utumishi wangu halisi. Katika kipindi hiki tulipiga hatua kubwa na za kihistoria ambazo zimetufanya tuwe chama kikuu cha upinzani nchini. Mafanikio hayo sio tu hayakuletwa na mimi peke yangu, bali yaliletwa na mamia na maelfu ya viongozi wenzangu wa ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi za taifa, ngazi za mikoa katika wakati ule na hata ngazi za chini. Tulifanya mageuzi makubwa ya kimfumo ndani ya chama chetu. Kwanza, nilipoingia madarakani mwaka 2005, mwaka 2004, niliwaambia kamati kuu ya chama wakati huo wananikabidhi chama kwamba nilikubali kuwa mwenyekiti kwa misingi kwamba tungefanya mabadiliko makubwa ya kimfumo na kimuundo ili chama chetu kiweze kujiendesha kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo tulikubaliana na kuanza kuandika upya katiba ya chama, tukaandika upya kanuni zote za chama, itifaki ya chama, maadili ya chama na miongozo mbalimbali ya kukiongoza chama chetu. Kwa wale ambao wamebahatika kuisoma katiba ya Chadema watakiri kwamba katiba ya Chadema na kanuni zake iko very very comprehensive, inakava maeneo mengi na ni kitabu muhimu sana cha rejea katika utawala wowote unaoheshimu katiba. Kwa hiyo tulihakikisha kuwa chama kinakuwa na mwongozo thabiti unaendana na mazingira ya wakati ya kisiasa ili kuimarisha uongozi na utendaji kazi. Wakati tunaanzisha chama hiki, bendera ya Chadema ilikuwa ni bendera ya rangi moja tu ya light blue. Bendera ya light blue ambayo ilikuwa iko dull, ni kama black, ni kama sky blue, ile rangi ya Umoja wa Mataifa. Ni bendera ambayo ilikuwa haina mvuto, haina rangi sharp inayoweza kukitambulisha chama kwa haraka ikikaa mahali. Kwa hiyo tulilazimika kubuni bendera mpya ya chama na tukabadilisha rangi zote za chama. Kutoka rangi moja ya blue tukaongeza rangi nyekundu, rangi nyeusi na rangi nyeupe, na kila rangi katika bendera ya chama chetu inatambulisha sera za chama. Kwa leo sitapenda kuingia ndani mwake. Hatua hii ililenga kuboresha utambulisho wa chama na kuimarisha muonekano wa kipekee unaowakilisha misingi yetu. Tulianzisha rasmi mabaraza ya chama. Hadi napokea kijiti cha chama hiki tulikuwa hatuna baraza la wazee, tulikuwa hatuna baraza la wamama, tulikuwa hatuna baraza la vijana. Tulikuwa tu tuna kamati ya kina mama na kamati ya wazee ambayo mojawapo niliongoza katika kipindi cha miaka 5 ya kwanza. Kwa tulianzisha baraza la wazee wa Chadema wa Taifa BAZECHA, baraza la wanawake wa Chadema wa Taifa BAWACHA na baraza la vijana wa Chadema Taifa, ambayo yamekuwa nguzo muhimu katika kushirikisha makundi yote ya kijamii, hasa vijana, wanawake na wazee. Tuliweza kusimamisha mgombea urais kwa mara ya kwanza mwaka 2005. Mtakumbuka uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1995 tulimuunga mkono mgombea wa chama cha NCCR Mageuzi, wakati huo akiwa Bwana Agostino Lyatonga Mrema, na uchaguzi uliofuata mwaka 2000 tulimuunga mkono mgombea wa chama cha CUF Profesa Ibrahim Lipumba. Ilipofika chini ya uongozi wangu, chama kiliweka azimio kwamba lazima kisimamishe mgombea wa urais, kwani ni kitu muhimu katika kuitambulisha taasisi kwa umma wa Watanzania. Tuliendesha operation za kujenga chama. Tulianzisha na kutekeleza operation kubwa kama Operation Kimya Kimya, Operation Chadema ni Tawi, Operation Sangara, Operation Chadema ni Msingi, Vua Gamba Vaa Gwanda, Operation M4C yani Movement for Change na Operation Mshike Mshike Mzizima. Kila moja operation hizi ililenga kufikisha ujumbe wetu kwa wananchi na kuimarisha uwepo wa chama nchi nzima. Tuliweza kuingiza Chadema vyuo vikuu kwa kuanzisha CHASO, yani Chadema Students Organization. Tulifanikiwa kushirikisha vijana wa vyuo vikuu Kupitia Chaso tukileta kizazi kipya cha viongozi katika harakati za kupigania demokrasia na maendeleo. Tuliweza kubuni vazi rasmi la chama maarufu kama Combat, na tuliongoza mkakati mahususi wa chama kutambua wanasiasa mahiri ndani ya vyama vingine na kuwashawishi kujiunga na Chadema tuweze kujenga chama imara. Mkakati huu ulituwezesha kuwavuta wanasiasa na wanazuoni wengi kujiunga na Chadema na kukiongezea chama chetu thamani kubwa. Kwa wale viongozi wenzangu ama pengine waandishi wa habari waandamizi, mtakumbuka kwamba tuliweza kuvuta wanasiasa makini kutoka vyama vyote hadi pakawepo na msemo uliofananisha Chadema na timu ya Real Madrid ya Ufaransa, timu ambayo ina historia ya kudaka mastaa kutoka nchi mbalimbali kwa gharama yoyote ile. Basi Chadema hatukutumia gharama, tulitumia ushawishi. Tukapata mastaa waliokuwa wamekaa vyama vingine wamehudumu kama kina Mzee Marando aliyetoka chama cha NCCR Mageuzi, tukampata mtu kama Profesa Baregu alikuwa mshauri wa siasa wa hayati Lyatonga Mrema. Tukawapata watu wengi kwa kweli, watu wengi wenye sifa nyingi ambao walikuja kuongeza thamani kubwa katika chama chetu. Kipindi kilichofuata kuanzia Januari 2016 hadi 2021 chini ya utawala wa John Pombe Magufuli na baadaye chini ya utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan, Chadema kilikumbwa na changamoto nyingi zikiwemo kusimamishwa kusiko halali kwa shughuli za kisiasa nchini. Hii ni pamoja na kuteswa, kupotezwa, kuuawa kwa baadhi ya viongozi na wanachama wetu, kushambuliwa na hata kupigwa risasi kwa viongozi wetu waandamizi, kubambikwa kesi mbalimbali kwa viongozi wetu, kurubuniwa au kulazimishwa au kununuliwa kwa baadhi ya wabunge wetu, madiwani, wenye viti wa mitaa, vijiji na baadhi ya viongozi wa ngazi mbalimbali za chama, na kufanya uharamia ulioitwa kuunga mkono juhudi za hayati Magufuli, na hivyo kukihama chama chetu. Wahamiaji hawa wengi wakageuzwa mawakala wa kukidhalilisha chama chetu na viongozi wake kwa njia mbalimbali, yote yakilenga kukiua chama chetu kama alivyokuwa ameahidi hayati Magufuli. Na ndugu waandishi wangu wa habari na wahariri wangu, ningependa nisisitize jambo moja. Kipindi kile ambapo kulikuwa kuna wimbi la watu wanaosemekana wanaunga mkono juhudi, ni kipindi ambacho watu wetu waliumizwa sana. Watu wengine walitishwa wakabambikiziwa kesi ambazo zina vifungo vya muda mrefu gerezani. Wengine wakatishiwa maisha, wakalazimika kujiunga bila ridhaa yao. Wengine wakapewa vyeo vya bandia, wakahakikishiwa kurejeshwa bungeni kwa nguvu na wakapewa na fedha juu. Hakika ulifanyika ubatili ambao haukumithilika katika historia ya nchi yetu.